Endana na wewe, mimi nitaridhia baba, hata ukiwa mbali nitasubiria.
Yeah. Raha, asante studio. Asante sana studio, asante sana. Mmemwona bibi harusi? Kuna wanawake wengine wakienda ukweni, yaani akimpa zawadi mama mkwe kupiga magoti, magoti yameisha kakamaa mpaka abebeshwe friji au gunia la mkaa ndio magoti anapiga. Lakini binti huyu namna, jamani tupigeni makofi mengi mengi sana upande wa ndugu zetu nani? Namna hiyo. Tunaenda na utaratibu sasa upande wa pili baada ya bwana harusi kwenda na yeye huku kwenda kutoa zawadi yake. Asante sana. Anawashika mkono anawaambia nzao inayofuata ni mapacha. Namna hiyo. Wazazi wanasema asante. Asante studio, mwenyekiti anakabidhiwa namna hiyo. Jamani makofi mengi mengi kwa mwenyekiti. Tunashikana mkono sasa. Unamwambia asante kwa kufanikisha. Asante sana. Namna hiyo basi mwasibu anakabidhiwa na bi harusi. Tunamwomba sasa katibu naye aje kuchukua zawadi yake kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba tukate keki namna hiyo. Jamani makofi kwao mengi mengi, makofi mengi mengi sana kwa kuonyesha ile ishara ya kukata keki. Mkabidhi mzee, mkabidhi mzee hapo akishikilia. Mkabidhi tu kwanza mzee. Asante sana. Sasa bibi harusi anataka kumlisha kwa kizungu mmewe. Kwa heshima kubwa naomba bibi harusi sasa umshike maeneo ambayo wewe ukimshika mme wako huwa anatoa hela. Hapo ndio huwa anatoa hela eh? Asante. Sasa twende kazi. 1, 2, 3, tulishane namna hiyo. Jamani makofi kwao mengi mengi namna hiyo. Manake tu. Asante studio. Asante studio. Tarime mwenzako aling'atwa. Shangaa mdomo ana. Kanaambiwa sema kitumbua, anasema mbumbuo. Asante sana. Hao wanalishana kizungu namna hiyo, mambo alikuwa ameisha namna hiyo. Na wewe unalishwa sasa. Unalishwa keki hiyo. Asante. Wageni walikwa, wakati tunaingia hapo ukumbini nilimuona mkuu wa mkoa amepaki gari pale na akaniita akaniambia wewe ndio MC wa leo, nikamwambia ndio. Akaniambia basi na mimi niko harusini. Basi naomba nimkaribishe mkuu wa mkoa naye kuja kuchukua keki. Studio, piga nyimbo kwa mkuu wa mkoa. Jamani, asante. Mkuu wa mkoa ameahirisha anakula keki kwa niaba yake. Keki ya kwanza ni kwa niaba ya mkuu wa mkoa, pili ya mlinzi wake, tatu eneo analoishi. Basi mtavimbewa. Sherehe oye.